Na kwingineko, mahakama ya rufaa ikitarajiwa kutoa uamuzi leo dhidi ya kesi iliyowasilishwa na wabunge wateule wa kaunti ya Uasin Gishu waliopinga kutimuliwa kwao na Mahakama Kuu ya Eldoret mwaka jana. Wabunge hao sasa wanalaumu mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, mwakilishi wa kina mama Gladys Boss na mbunge mteule Joseph Wainaina kwa masaibu yao ya kupimana nguvu ya kisiasa katika kaunti hiyo. John Wanyama ana mengi zaidi.
Uhasama wa uongozi katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu unaendelea kutokota, huku wale ambao ni wawakilishi wadi ambao waliweza kuondolewa na mahakama kuu wakisema kwamba kuna miamba ambao ni wanasiasa ambao wanazozana na wao wanatumiwa kama kafara.
Kwa sababu rais ni mtu wa kusema na kutenda, yeye alitimiza na tunasema abarikiwe na asante sana. Lakini hapa katikati watu walikuja na interest yao wakisema ya kwamba kuna supremacy baina ya viongozi wawili wa jimbo hili, ya kwamba Mheshimiwa Oscar Sudi rafiki yangu na Mheshimiwa Sholei ati wanalumbana kwa sababu wanang'ang'ana wao kwa wao. Na hiyo ndio imetucost siku ya leo. Unapata ya kwamba sisi tumewachishwa kazi kwa sababu ya vita ambayo haituhusu sisi.
Philip Muigai alitusimamisha kazi Septemba. Hakukuwa na barua ambayo inatoka kotini ya kusema MCAs nominated wasimamishwe kazi na watolewe kwa payroll.
Haijakuwa rahisi, na tunajua Bwana President, wewe hujaelezwa ukweli wa mambo ya Uasin Gishu County. Wainaina anatukula upande hii, Bwana Sudi anakula pande hii. Sasa tutaponea wapi jamani?
Hivi majuzi mahakama kuu ya Eldoret ilitoa uamuzi kwamba wale ambao hawakuwa wameingia katika bunge sasa wapewe nafasi na waapishwe mara moja ili waweze kuanza kazi katika bunge hilo, jambo ambalo wale ambao walikuwa wameteuliwa pale mbeleni wanasema kwamba wao wanangojea uamuzi wa mahakama na wanahujumiwa kisheria.
Sisi tunakuomba ya kwamba hata wale ambao walipatiwa nafasi na koti kwa mlango ya nyuma, wewe rais ingilia kati na utuokoe, kwa sababu mahakama yetu pia imeingia katika mambo ya ufisadi.
Nataka kuuliza Bwana Sudi, tafadhali, tafadhali kuwa na utu jamani, wacha kutunyanyasa. Wakati ule governor wa Kawera alipokuwa ananyanyaswa pale kaunti ya Meru, wewe mwenyewe ulitamka ukasema hata wanaume hamna haya kunyanyasa wakina mama. Mimi nataka kukurudishia hilo neno kwamba Bwana Sudi, umesahau kwamba unanyanyasa wakina mama hapa Uasin Gishu County.
In that list we have nominated MCAs ambaye ni kabila mmoja. Mmoja kati ya hao ni Mkikuyu peke yake. The rest are Kalenjins. Where is regional balance?
Wawakilishi wote hawa ambao walikuwa wameteuliwa na kutupwa nje na mahakama sasa wanamshutumu mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, mbunge mteule Joseph Wainaina kwamba wao ndio wako nyuma ya masaibu yao na wao ndio wanahakikisha kwamba wasirudi bungeni.
Ni pesa imetembea na supremacy battle ya Mheshimiwa Oscar Sudi na Mheshimiwa Sholei. Wao wenyewe ndio wanashindana na nashindwa wanashindana nini? Kwa sababu wao wanatakana kushindana kule kwa bunge, si kushindana kututesa watoto ambao hatuna hata mama. Tuko na Mungu na Mheshimiwa Rais kama wakili wetu. Mheshimiwa Wainaina Joseph Kafaiko Queens Garden, yeye hajasimama na jamii yetu ya Agikuyu katika kaunti hii. Amepeleka ubinafsi yake, ametuachilia sisi, tunateseka, tunaumia.
Hii leo wanapongoja uamuzi wa mahakama ya juu zaidi iwapo watarejea bungeni au la, ni jambo ambalo wanasema kwamba Rais William Ruto aingilie kati kuhakikisha kwamba uteuzi ambao ulikuwa umefanywa na chama cha UDA uzingatiwe na aingilie kati kutatua mzozo huu.
Your Excellency, we want justice. Governor Chelilim, we want justice. We never expected this from Governor Chelilim. You know very well, from old to young person, we supported you 100%. We endorsed you. We were with you together. What happens now? What have you rewarded us with as a Muslim? We are bitter. I don't know what to tell the Muslim people. So we are begging and asking the president to consider and see that we didn't nominate ourselves. We were nominated.
Na wale wanatuondoa tunawajua, wanajipiga kifua ya kwamba wao wanatumia pesa yao, lakini sisi tuko na Mungu na wakili rais atuokoe asubuhi saa 6.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.